Sharia nimeingia ndani ya kundi lile. Ile composition najaribu kuielezea. Mle mkawa wafanya kazi watu wetu wa trade union. Mimi nikaingia upande mmoja na Mohamed Mfaume alikuwa rais wetu wa trade union. Kaingia kundi la pili hilo. Umma Party, Babu na Hamis Abdalla Meri wameingia. Mnaweza kuuliza kwa nini Babu kaingia wakati ule? Ndio Umma Party wakati ule tulikuwa na uhusiano mzuri sana na SP. Kwa utaratibu wake mzee Karume, na mtu apendi mambo ubaguzi haya, akatumbukiza ili tuweze kuleta nguvu zetu za mapinduzi yetu. Wao wakaingia nao kwa sababu tulikuwa na uhusiano katikati pale. Wengine wewe utanikumbusha wabunge wale 14 wengine ambao 14 wengi ni member wa Youth League. Kwa hiyo hadi makundi mane ndio yaliunda ile Baraza la Mapinduzi. Na wote tukatia saini ile sheria iliyotungwa ya Baraza la Mapinduzi. Hakutia Karume peke yake, tulitia sote
Ilikuwa 31, sio
31. Na ambao tulikuwa 31. Nayo picha wewe. Hawa ndio waasisi wa Baraza la Mapinduzi. Nasema tena waasisi wa Baraza la Mapinduzi hao. Sasa niendelee. Kwa hiyo Salim Rashid ndio katibu mkuu wetu wa mwanzo wa Baraza la Mapinduzi, Mwarabu yule, Hizbu yule. Lakini alikuwa tayari kisha kwa umma. Lakini Mwarabu yule. Na alisema hivyo la Arabu si ukabila, hapana, nakumbusha hii huwezi kuifuta, ipo. Lakini itaki ituoneshe sisi kwa mzee Karume alikuwa si mtu wa ubaguzi.
asili yake.
Asili yake si mtu wa ubaguzi. Alikuwa ni mtu anaamini sana katika watu, katika wananchi. Nchi alikuwa akiamini sana. Nyinyi mtashangaa, ndio Baraza la Mapinduzi la mwanzo tunaunda, ndio bado moto moto pale kikirikiri, harakati za mapinduzi ziko pale kikirikiri, siri za mapinduzi ziko pale. Unaona kumchukua Mwarabu awe katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi, kila mnachozungumza yeye anajua. Wewe hujui kama nataka moyo hapo. Mimi nawe tungefanya, tusingefanya. Lakini mzee Karume kathubutu kufanya. Anataka kuonyesha watu kwamba mimi si mtu wa ubaguzi. Tumepigana sote uhuru, Hizbu upande wake, sisi upande wetu, tumeshashinda. Sasa lazima tutafute njia za kukaa pamoja. Na njia za kukaa pamoja, kila unamuona anatufaa, awe mwekundu awe mweusi, unamchukua katika umoja wako ili muende mbele. Na ndivyo alivyokuwa akifanya mzee Karume.
Salim Ahmed
Umefahamu? Na wengine wakachukua akawapa kazi, akawapa balozi na kadhaa, kama mmoja Salim Ahmed akaendelea kuwa balozi.
kwa miaka 10.
Ile delegation nilikwambieni ile ya SP ile, na sikukwambieni kwamba upande wa Hizbu wakati ule alikwenda Babu na Kwacha Abdulrazak
Abdulrazak Wapaje,
kwa mtu wa pale, kwa upande wa Hizbu official observers hao wakati ule. Kwa hiyo hayo ndio mambo nitaka kusema kwa upande wa
Mzee Musi na Bedi.
vile. Ananikumbusha hapa, kumbe ilikuwa ni Musi na Bedi, sio mzee Kwacha. Kwacha alikwenda ile safari ya mwanzo ile. Ile ya vyama ile alikwenda Kwacha. Hii ya pili alikwenda Musi na Bedi. Maana hii ilikuwa serikali na upinzani. Lakini hatukuwa official, tulikwenda katika corridor ile safari ya pili. Sasa naendelea.
Na Salim Rashid alikuwa mshauri wa kwanza wa fedha za kigeni za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mchumi kitaalamu.
Kwa hiyo akachukuliwa Salim Rashid kuwa katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi. Na vile vile Salim alikuwa vile vile amesoma uzuri, alhamdulillah, tukamfanya awe kama mshauri wetu wa mambo yetu ya uchumi kwa wakati ule na katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi. Akaenda naye tarehe 14 Aprili, na kwenda kule sasa tarehe 12 14 Aprili. Akaenda naye mzee Karume Dar es Salaam. Bahati alipofika tu kule, mwalimu akamwambia, mbona Salim hujanyoa ndevu, hujashefu? Kumbe vile ni siasa za kijituzima pale. Hakupenda aweko kule katika mazungumzo yale.
Basi akapewa gari akaenda akashepu huko, watu wakaingia ndani wakapiga maneno. Karudi Salum kakuta watu wako ndani. Sasa mtu mzima huwezi kuingia mahali ambapo unajua kuna watu wazima waliokuzidi wanazungumza, ukaingia. Basi akakaa. Baada ya mazungumzo wakarudi. Hiyo ni tarehe 14. Wamezungumza nini hata Salum hajui. Lakini bila shaka ilikuwa masala haya ya mambo ya muungano. Tarehe 17 April kumbe waja kutoka Dar es Salaam na draft ya makubaliano ya muungano, draft ya Article of Union, tarehe 17 imeletwa na jamaa kutoka Dar es Salaam kwa mzee Karume. Nakumbushwa kumbe alileta waziri wao Boke Munanka.
Shemeji yake Nyerere.
Ha? Basi baadaye akamfasiria mzee Karume baadaye wale washaondoka. Mambo yakawa mazito mle. Salum akamwambia mzee, hii jambo lazima tupate wanasheria. Si jambo jepesi hili la kuunganisha nchi. Ndipo Salum alipoambiwa na mzee Karume kwamba usimwambie mtu yoyote juu ya jambo hili. Hata Dorado usimwambie. Ndio maana Dorado hajui. Wanaambia niseme Dorado alikuwa mwanasheria mkuu, sio mwanasheria tu, mwanasheria mkuu wa serikali ya Mapinduzi. Basi tarehe 22 nishamaliza 17, sasa tarehe 22. Tarehe 22 akaja mwalimu mwenyewe na delegation ya watu wake kina Kambona, hawa akaja nao Msule Swai, wote hawa akaja nao mwalimu Lusinde, Bomani, Boke Munanka na mzee wetu mmoja wa Kingazija anaitwa Ali, sio Tewa, Ali Mwinyi Tambo, Yule alikuwa mtu wa tano.
Silas Swai, Paul Bomani, Paul Bomani, Tewa Mwenye Tambo, Tambo, Tambo.
Walikuja wote katika ile delegation ilikuja na mwalimu. Kwa hiyo kufika pale wakafanya mazungumzo watu wawili wale, lakini wamekaa kule Ikulu, wazee wamekwenda chumbani wamepiga piga soga huko. Kutoka pale basi waandishi wa magazeti wapo pale, haya saini kati ndio wale mnaona katika picha mashahidi wale. Na wenzetu Unguja alikuwa Kutwala, Saleh Sadala na Hanga.
Anga
Hawa kwa sababu ya urafiki wao bila shaka walijulishana kwamba sisi tunakuja kesho huko. Ni marafiki hawa wakina Kambona. Lakini sisi wengine wote wa Baraza la Mapinduzi hatukujua swala lile. Lile swala tumekuja kujua tarehe 23 lilipoitwa Baraza la Mapinduzi. Mimi nikidhani ilikuwa ni tarehe ile 22 baada ya kuondoka Nyerere, lakini Salum akanicorrect akasema hapana, ilikuwa ni tarehe 23 baraza lile la Mapinduzi liliitwa kuzungumza ile article na kuelezwa kwamba tumeungana na Tanganyika. Mnanielewa vijana? Kwa hiyo Salum kama katibu mkuu akaisoma ile karatasi kwa kifupi kwa Kiswahili, maana iliandikwa Kizungu. Sasa katika kuendelea kuzungumza, mwenzetu mmoja Khamis Abdalla Meri yu hai akamuuliza mzee Karume, lakini mzee, hili jambo muhimu sana, mbona tunalifanya haraka haraka na hatuna wanasheria sisi? Hili jambo tunataka wanasheria na tutulie. Mzee Karume akasema, bwana, kama mtaki haya makaratasi nitamrejeshia mwenyewe Nyerere. Kama hamtaki bwana, mimi nitamrejeshia mwenyewe Nyerere ya makaratasi.
Muuliza Hamisi hai huko Haile Selassie,
Yuko hai, yuko tunaye rafiki yetu comrade.
skuli ya Haile Selassie.
Ndiko alipokaa pale skuli ya Haile Selassie. Sasa sisi na kina Moyo, kina Seif Bakari na kadhalika, tukaambulia kuuliza, sawa sawa mzee, lakini je, mambo yetu ya elimu haya, kwa tule elimu bure, afya itakuwaje, sijui ardhi tumechukua itakuwaje? Tunauliza kwa sauti ya chini kabisa, maana wakati wenyewe mnaujua ni vibaya, ukipandisha sauti juu basi utapotea. Mzee akasema haya yatakuwa chini ya serikali yetu, maana muungano huu utakuwa na serikali mbili, lakini yetu tutakuwa na yetu sisi, ya wenzetu itakuwa katika serikali ya muungano. Kwa hiyo tutakuwa na serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar. Ya wao Tanganyika ile itaingia mle katika serikali ya muungano. Tukanyamaza, tukamaliza.
Less than half an hour, chini ya nusu saa tumemaliza kuunganisha nchi. Hebu niambieni kweli? Lakini tumefanya. Na kwa hiyo ndio nasema kilichotawala zaidi ni ule uhusiano. Lakini mzee akatueleza hivi mzee, pamoja na yote, sisi bwana, nchi yetu ni ndogo na ni kisiwa. Kisiwa kinakula, bahari inakula kisiwa. Alafu sisi leo tuko 300,000, kesho na kesho kutwa tutafika milioni 3. Tutawaweka wapi watu hao? Uchumi wetu ni karafuu na mbata. Watu hawa wakiongezeka watakula nini hawa watu? Kazi hatuwezi kuwapa watu hawa, watakuwa wengi. Lakini tukiungana na wenzetu watakwenda kule bara, watapata kazi kule bara, watapata mashamba, watalima kule bara, watafanya biashara kule bara, watajenga nyumba kule bara. Mradi watakuwa alhamdulillah, itakuwa nchi yetu ndogo, lakini tumepata fursa nyingi. Ananikumbusha mambo ya sensa zetu hizi. Lakini tutakwenda kule, tutapakaa kule, tutafanya kazi, tutafanya biashara, tutalima na kila kitu kule. Basi tukaona ni jambo zuri, yakamalizika. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo muungano wetu zaidi ulitawaliwa na udugu. Haukutawaliwa na sheria na katiba, ulitawaliwa zaidi na udugu. Kukubali kwetu zaidi kulitawaliwa na udugu zaidi. Hilo ndio jambo kubwa lilitawaliwa, lilitawala hata tukaweza kukubali kufanya muungano. Haya maneno mengine ya wakoloni haya kwamba sijui walikuwa Mzee Karume alikuwa anaogopa angekuja kupinduliwa na Sibu na Umma Party na nani sijui na Marekani watakuja kupindua, mambo ya kitoto. Mzee Karume alikuwa hana sifa ya woga. Lakini huo ndio ukweli nimekueleza mimi kiasi ninavyojua. Na kwa nilikuwa nipo, si kama kiasi ninajua nimeambiwa, nilikuwa nipo. Haya, kwa kifupi hivyo ndivyo muungano ulivyoendelea. Tukafika hapo tulipofika na tukaunganisha nchi yetu. Lakini sasa katika kuunganisha tunaendelea na muungano. Tarehe sijui, lakini mwaka ninaujua yalipoanza matatizo 1970, 1970. 1970 bado harakati za ukombozi katika Afrika zinaendelea. Msumbiji ile pale bado haijajitawala. Jeshi lishakuwa la muungano. Mwalimu akatoa maagizo, askari vijana wetu hapa wa kijeshi watoke waende Msumbiji kusaidia mapambano. Mwaka 70, 1970, Mwalimu alikuwa hana habari kwamba askari wataondoka hapa, watoto wa Kiunguja wataondoka hapa kwenda huko Msumbiji kwenda kusaidia mapambano. Akaja akasikia askari wetu wako melini wanakaribia Chumbe. Mwaka 70, nataka nisikizeni vizuri sana, ndio mwanzo wa matatizo yameanza hapo.
Tarehe 8 Agosti, tarehe 8 Agosti 1970.
Hivyo ala. Enzi anakumbuka mwenzangu mtu magazeti huyu, tarehe 8 kumbe August mwaka 70. Tarehe 8 August mwaka 70. Alipopata habari Mzee Karume akatoa uamuzi kwamba warejeshwe. Kweli wakarejeshwa. Siku ile ile wakarejeshwa. Meli imefika Chumbe ikarejea Unguja. Mwalimu akapata habari kwamba bwana askari wako wale ambao walitoa amri waende Msumbiji wamerejeshwa na nani? Na makamu. Mwalimu zikampanda. Kwa nini mimi ndio kamanda in chief, mimi ndio kila kitu? Kwa nini? Mzee Karume akapigwa simu hapa, mwalimu anataka kuonana naye. Nataka mnieleze. Akapigwa simu, mwalimu anataka kuonana naye. Ikaletwa ndege hapa. Mzee Karume akaenda